Habari mpenzi mtazamaji wa Sheko TV Online, uko nami mtangazaji wako Mayasa Mariwata. Basi ni hivi, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hii inakuja kufuatia yule mama aliyefahamika kwa jina la Betty Mbereko ambaye aliwahi kuripotiwa kuolewa na mwanaye wa kumzaa aitwaye Farai Mbereko kutarajia kupata mtoto baada ya kunasa ujauzito. Inaelezwa kuwa mama huyo mumewe alifariki miaka kadhaa iliyopita, akaachiwa mtoto mmoja wa kiume ambaye ni Farai. Akamlea mwenyewe na kumsomesha hadi chuo na kufanikiwa kupata kazi. Taarifa zikaeleza kuwa baada ya kijana huyo kupata kazi, mama yake alianza kumnyemelea penzi lao na hatimaye kujikuta wakiingia kwenye uhusiano wa kimapenzi. Na mahaba ilipokolea wakaamua kuoana kabisa. Cha kushangaza zaidi ni kwamba kijana huyo alisema atamalizia mahali ambayo baba yake hakuilipa wakati wanaoana ili kujihalalishia ndoa na mama yake. Mama naye akatoa kali kwa kusema, nimemlea kwa tabu mwanangu huyu, nikamsomesha hadi chuo kikuu na kupata kazi. Kwa hiyo siwezi kumwachia aende akaenjoy na wanawake wengine ambao hawakumsumbukia. Niacheni nifurahie matunda yangu, niacheni nile jasho langu. Baada ya kumpa mimba mama yake, kijana huyo akajitapa kwenye vyombo vya habari kwa kusema, ni vyema nikaweka wazi hili kwamba mimba alionayo mama yangu ambaye ni mke wangu kwa sasa ni yangu. Mama kweli. Hata hivyo, baadhi ya watu wanaoishi kwenye kijiji anachoishi Farai na mama yake walisema kuwa wamechukizwa na kitendo hicho na ingekuwa kipindi cha nyuma wangewapiga kama sio kuwacharaza viboko, lakini kwa sasa wanaogopa vyombo vya dola. Ukisikia malimwengu ndiyo haya sasa. Basi usiache ku subscribe, ku like na comment. Sheko TV. Bye bye.